Hapa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama.
Tahadhari hiyo imetolewa na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi Balozi Seif Ali Iddi wakati akizungumza na Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Shinyanga mjini katika hafla fupi ya uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa nyumba katibu ya Umoja wa Vijana wa wilaya hiyo. Alitahadharisha kuepukwa kwa makundi na ubaguzi unaoashiria chechea za kutaka kuwagawa wananchi hasa wa Tanzania waliokwisha ungana kidamu, muungano uliorasimishwa mnamo Aprili 26 mwaka 1964.
Kwa hivyo mimi nakutakieni kila la heri, muendelee na ujenzi huu sehemu mbalimbali za nchi yetu, na mjenge nyumba nzuri, kwa sababu chama chetu kimetuelekeza kwamba tukijenga matawi yawe matawi mazuri, tukijenga ofisi ziwe ofisi nzuri, na tukijenga makazi yawe makazi mazuri. Naamini hii hapa kwa mujibu unavyoiona itakuwa nyumba nzuri.
Akitoa taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa nyumba hiyo ya katibu wa UVCCM wilaya ya Shinyanga mjini, katibu wa jumuiya hiyo ndugu Rafael Patrick amesema lengo la mradi huo ni kuwaondoa watumishi wote wa jumuiya katika mfumo wa nyumba za kupanga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la mradi ni kutekeleza maagizo ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa chini ya mwenyekiti wake Comrade Heri Dennis James kwamba wilaya zote nchini na mikoa yote kuwa na nyumba za watumishi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Katika hafla hiyo ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba, katibu wa UVCCM wilaya ya Shinyanga mjini Balozi Seif Ali Iddi alichangia shilingi milioni 1 taslimu zilizoleta hamasa na kumshawishi mkewe Mama Asha Selemani Iddi naye kuchangia shilingi 500,000.
Na mimi sikubali kuchangia peke yangu, mimi nitachangia 500,000. Lakini.
Mama Asha katika kulipa msukumo suala hilo muhimu kwa uhai wa jumuiya akalazimika kuchangia mchango wa papo kwa papo uliowahusisha viongozi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na hatimaye kupatikana kwa mchango wa shilingi milioni 6,713,000.
500,000 hiyo kwa ajili ya kuunganisha.
Mapema asubuhi, mjumbe huyo kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM na mlezi wa mkoa wa Shinyanga alikabidhi msaada wa kompyuta 4 na shilingi 500,000 akikamilisha ahadi aliyoitoa kwa skuli ya sekondari ya Uloa katika wilaya ya Ushetu. Wakati wa mchana, mjumbe huyo kamati kuu ya CCM taifa Balozi Seif alikutana na wajumbe wa kamati kuu ya CCM ya wilaya ya Shinyanga mjini na Shinyanga vijijini katika ukumbi wa mikutano wa ofisi ya CCM mkoa wa Shinyanga. Akibadilishana mawazo nao, Balozi Seif amesema kila mtu au mwanachama wa chama cha kisiasa ana haki ya kuchagua au kuchaguliwa katika nafasi yoyote kwa mujibu wa katiba na sheria zilizopo nchini, hasa ndani ya mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Kwa hivyo mimi kwa kishimo Zanzibar tutajitahidi kupata rais mzuri, rais ambaye atavaa viatu vya Dr. Ali Mohamed Shein katika kuleta maendeleo ya nchi na vile vile katika kuulinda na kutetea muungano wetu, kulinda na kutetea mapinduzi yetu. Huyo ndio rais ambaye tunamtafuta.
Wakielezea ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 hadi 2020, wabunge wa majimbo yaliyomo ndani ya wilaya ya Shinyanga mjini, Shinyanga vijijini na wale wa viti maalum wa mkoa walisema kasi ya utekelezaji wa ilani ndani ya majimbo yao ilikwenda kwa kasi na kuleta matumaini kwa wananchi.
Leo tuna miradi zaidi ya 25 inaendelea sasa hivi ya maji, ikiwemo mradi wa Masengwa, ikiwemo Mwakikongo, Mwanajazi Mabomba. Nakwambia Mheshimiwa Balozi, jimbo la Solwa tutakuwa wa kwanza Tanzania kwa kuwa na maji mengi, vijiji vingi na vitongoji vingi watakaokuwa wanapata maji safi na salama, tena ya ziwa Victoria, wala sio ya msitu.
Nikiripoti kutoka Shinyanga mjini, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.